Karibuni nyote mnaotufuatilia kupitia Imani na Maombi TV. Karibuni katika kipindi kingine cha kujifunza ukuu na uwezo wa Mungu. Karibuni nyote, mnakaribishwa. Leo tuna somo lenye kichwa kinachosema tumia siri hii unapokuwa kwenye changamoto. Tumia siri hii unapokuwa kwenye changamoto. Ukweli ni kwamba katika ulimwengu tunaoishi, katika dunia hii, changamoto haziepukiki. Mahali popote unapopita tunakutana na changamoto. Ndo maisha ambayo yametuzunguka. Kwa maana hiyo sasa ni lazima tutafute siri fulani ambayo tunaweza tukaitumia tunapokuwa kwenye changamoto ili tutoke bila maumivu. Rafiki, nikupendekezee, usipomtafuta Yesu katika changamoto utatoka kwa maumivu na umechoka. Na hakuna mwanadamu yeyote ambaye hatokutana na changamoto. Wote ni lazima tukutane na changamoto, japo zinatofautiana. Ukweli ni kwamba kuna watu wanaonekana kama wana changamoto katika maisha yao. Sio kwamba hawana, wanazo, lakini wanaijua siri ambayo leo ninaenda kukwambia. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Asante sana kwa saa mwingine tena uliotupatia kuja kujifunza ukuu na uweza wako. Jina lako lihimidiwe. Roho yako Mtakatifu aseme nasi sasa, ni katika Yesu Kristo, amina. Tumia siri hii unapokuwa kwenye changamoto. Katika dunia hii tumezungukwa na matatizo kila kona. Hofu imeendelea kutawala ndani ya mioyo ya wanadamu, yumkini hata viongozi wakuu wa serikali. Na zama hizi nguvu za shetani zinaonekana kufanya kazi zaidi kuliko kawaida. Na bahati mbaya ni kwamba Mungu anaonekana kama kuzidiwa. Tunapokuwa kwenye changamoto, tunapokuwa kwenye magumu, mara nyingi tunamuona Mungu kana kwamba anaonekana kuzidiwa. Ukweli ni kwamba Mungu hajazidiwa. Ni kwa nini sasa tunamuona kama anaonekana kuzidiwa? Ukisoma katika Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 8. Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 8. Neno la Bwana linasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Shetani, Biblia inamtaja ni kama simba aungurumaye, anatafuta mtu ammeze. Kwa maana hiyo anafanya kazi zaidi ya kawaida, yuko busy kuhakikisha mimi na wewe sasa anatuangamiza. Sikia, ikiwa shetani halali, hata sisi tunatakiwa tusilale, tunatakiwa kuwa macho muda wote. Katika nyakati hizi tunamhitaji Mungu zaidi kuliko wakati wowote ule ambao umewahi kuwepo. Yaani ikiwa kuna nyakati ambazo tunamhitaji Mungu ni sasa. Ukweli ni kwamba kwa sasa nguvu za shetani zimeachiwa na zinafanya kazi kwa kasi sana kuliko nyakati zingine zozote zile ambazo zimewahi kuwepo hapa duniani. Kwa maana hiyo, ikiwa nguvu za shetani zinafanya kazi kwa kiasi hicho, ni lazima tuhakikishe tunakuwa busy kwenye maombi na tunakuwa busy kujifunza neno la Mungu. Ikiwa itapita dakika moja, lisaa lizima bila kuwa miguuni pa Yesu, hauwezi ukawa salama. Tunapoongelea watu kuomba, naweza katuuliza, je, niko kazini, ni lazima nifumbe macho niombe? Sio kweli. Ni lazima uko pale kazini, moyo wako, akili yako iwe imeunganika na Mungu wa mbinguni. Tamka maneno ya baraka kazini pale, omba rehema za Mungu, omba ulinzi wa Mungu. Sio lazima upige magoti, sio lazima ufumbe macho. Huko kwenda barabarani, endesha gari, akili yako iunganike na Mungu. Siku moja nilikuwa natoka Dar es Salaam, nimepanda gari fulani, Nimepanda gari kuanzia Dar es Salaam hadi nimefika Arusha. Yule dereva kazi yake ilikuwa ni moja, ni kula. Kuna vitu vinachekesha sana. Ikija karanga anazo, soda anazo, machungwa anayo. Hadi nikaa nawaza, yaani nilipata wakati mgumu wa kuwa muda wote niko busy na Mungu wa mbinguni, kwamba Mungu simamie safari yetu, kwa sababu ikiwa muda wote akili nawaza kula, ninaamini kwamba chakula kinapofika tumboni kuna mawasiliano fulani na ubongo. Kwa maana sasa ubongo unachoka. Sikiliza rafiki, fanya muunganiko thabiti na Mungu wa mbinguni mahali popote ulipo. Je, ninapokuwa kwenye changamoto nifanyeje sasa? Kumbuka, omba neema ya Mungu. Mara nyingi hatutaki kupitia magumu katika maisha yetu. Badala ya kuomba magumu yaondoke, tuombe neema ya Mungu katika magumu hayo. Ni kweli kila mwanadamu anataka kupitia magumu, lakini unapojikuta umepitia magumu, usihangaike kulalamika, omba neema ya Mungu katika magumu hayo. Sikia, kuna muda Mungu anaruhusu tupitie magumu kama ishara ya upendo wake kwetu. Chochote unachokipitia, ndiyo kuna mambo mengine yanakuja kwa ujinga wetu, lakini ni lazima tuwe na macho ya kiroho ya kuangalia upande mwingine kwamba je, nimepitia hili, kuna nini ambalo Mungu ananifundisha kwalo? Nenda kamwangalia Ayubu, alipitia magumu, lakini kumbe Mungu alikuwa pamoja naye. Ulikuwa ni yani, niseme ni kama ni sifa kwa Mungu. Kumbe kuna muda unaweza ukapitia jambo fulani katika maisha, ni kwa sababu Mungu anajiona unastahili, yani kwake ni sifa. Jambo la pili, tazama na kusimama kwenye ahadi za Mungu. Katika Isaya 43 lile fungu la pili, Isaya 43 fungu la pili, neno la Mungu linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anasema ni ahadi mojawapo ya Mungu. Zipo ahadi nyingi kwenye Biblia, lakini kumbuka Mungu yuko pamoja nawe. Nasema Mungu hasemi kwamba hatutapitia changamoto. Anachosema ni kwamba katika magumu yupo pamoja nasi. Kuna muda huwezi kuona msaada wa haraka wa Mungu, lakini haina maana ya kwamba Mungu amekuacha. Na kuna muda utaonekana kuzidiwa kabisa. Yeye anachosema ni kwamba yuko pamoja nawe, haijalishi maumivu unayapitia, bado yuko pamoja nawe. Kumbuka hili likusaidie katika maisha yako. Hakuna kitu chochote au jambo lolote ambalo unaweza ukalipitia au Mungu akaruhusu lipitie lililo juu ya uwezo wako. Hakuna chochote unachoweza kupitia katika maisha kikiwa juu ya uwezo wako. Sikiliza, Mungu akiruhusu kitu ukipitie, hicho ni saizi yako. Simama tu, msaada utakuja pale ambapo unaonekana kuzidiwa. Mara nyingi huwa tunaangalia maumivu tunayopitia tukahisi labda Mungu ametuacha. Sikiliza, Mungu anaporuhusu kitu fulani kupitia katika maisha, hajakuacha, yuko pamoja nawe, na kile unachokipitia una uwezo wa kukabiliana nacho, ndio maana amekupa. Nenda kajifunze kwa Ayubu. Ayubu asingepewa kitu ambacho asingekiweza. Mungu alimpatia kile ambacho anakiweza. Shida ni kwamba katika magumu tunayopitia, kuna muda tunajisahau, tunaangalia magumu sana kuliko kumwangalia Mungu. Ayubu anapewa kitu ambacho anakiweza, japo kilikuwa na maumivu, kilikuwa ni na uchungu wa kutosha, lakini Mungu alipompima Ayubu akasema kinakutosha.
Kwa maana hiyo sasa nataka nikukumbushe jambo moja kwamba tazama na kusimama kwenye ahadi za Mungu. Hata kama hauoni msaada kwa haraka, endelea kusimama na kumwangalia Mungu kwamba atakuja kwa wakati. Jambo jingine, toa sifa baada ya kulalamika. Toa sifa badala ya kulalamika. Sikia, kuna muda Mungu anaruhusu magumu tupitie kama njia ya kutufikisha pale tunapotakiwa kuwa. Hii nimeipenda. Kuna muda Mungu anaruhusu magumu tuyapitie kama njia ya kutufikisha pale tunapotakiwa kuwa au kutukinga na maadui. Soma Mwanzo 1 fungu la sura 39 fungu la 9 hadi 23. Tunapata kisa cha Yusufu. Tunaona Yusufu jinsi ambavyo anatupwa gerezani. Sio kwamba Mungu hakuwepo, anasingiziwa, lakini baadaye anaenda kutupwa gerezani. Mungu aliruhusu kufika pale gerezani, tunaona Mungu anamuinua. Sikiliza, kuna muda Mungu akihitaji akutoe pale ulipo, anaruhusu hata apitie magumu. Mungu anaweza anatamani akubadilishie biashara, lakini je, atakubadilishiaje? Ni lazima akufanye ule lusi ya kutosha. Muda wote unakula sala ili kusudi utafakari kitu kingine, na utakapotafakari ukirudi magotini pa Yesu atakwambia cha kufanya. Muda Yusufu anapitia magumu, hakujua kuwa Mungu anaupeleka wapi. Kumbe ilikuwa njia kumfikisha pale ambapo alitakiwa kuwa. Je, Mungu hutumia njia hizo tu? Hapana, Mungu anazo njia nyingi. Yeye anatumia njia anayoona inakufaa na ambayo unaiweza. Kama inaonekana kuwa na machungu kwako, kuna muda njia nyingine inaonekana kuwa na machungu kwako, lakini kwa Mungu anaona inakufaa. Unapopitia magumu, jifunze kufunga mdomo. Hata mimi mwenyewe kuna muda nimepitia magumu, kuna sehemu sikimwelewa Mungu kabisa, nikamuuliza Mungu, kwa nini uliruhusu? Kumbe nilipokuja kugundua ameniepushia jambo gumu sana. Nilimsifu na kumshangilia Bwana. Usipende kuwa unalalamika unapopitia magumu. Jambo jingine, upendo wa Mungu kwetu. Kumbe kuna muda eti kupitia magumu ni upendo wa Mungu kwetu. Mungu anapoona unaenda kupotea, anatumia njia ambayo yeye anaona inamfaa na inakufaa wewe ili kukurejesha hata kama ina maumivu kwako. Yaani Mungu anapohitaji kukurejesha, anatumia njia ambayo inamfaa yeye, hata kama kwako inaonekana kuwa na machungu au inaonekana kuwa na maumivu, yeye anaitumia. Kwa nini anaitumia? Ni kwa sababu ni kwa ajili ya upendo wake kwako. Ndugu, badala ya kulalamika, tafakari kwamba ni kwa nini Mungu ameruhusu nipitie haya. Sikia, usipende kujadili matatizo, nena mema na tumaini, hata kama unalia au uoni tumaini. Yaani kabisa uoni tumaini, unaona maumivu, unapitia machungu, usikubali kinywa chako kinene matatizo. Tamka mema, jitamkie, ingia pale chumbani, jibariki, mtazame Yesu, una kana kwamba umevuka changamoto hizo. Ndugu, hakuna asiye na matatizo. Hata viongozi wakubwa, hata wasomi, hata matajiri bado wana changamoto. Lakini ni kwa nini wengine hawaonekani kama wana matatizo? Ni kwa sababu matatizo yao wameyaona madogo, ila kamwinua Yesu. Na kupendekezea na wewe mwinue Yesu katika matatizo. Mtazame Yesu katika matatizo. Tazama Yesu, usijadili matatizo. Ni kweli umelemewa, ni kweli una ugonjwa mahali fulani, usijadili, mtamke Yesu wa mbinguni. Mtazame Mungu na kujenga imani thabiti kwake.
Rafiki, sikiza nikwambie kitu usichokielewa, ni kwamba ikiwa Mungu alimtoa mwanaye aje atufie, hawezi akakutelekeza. Mtazame yeye, simama imara hata kama hauoni msaada wa haraka. Mtazame, jenga imani kwake. Usiruhusu matatizo ya kukatisha tamaa. Usiruhusu changamoto za maisha zikushambulie. Ruhusu kutawaliwa na Yesu katika maisha yako. Mara nyingi tumemwona Yesu ni mdogo kuliko matatizo, na ni kweli utakaporuhusu kuinua matatizo ya kutawale utateseka. Na kupendekezea, mtazame Yesu kuliko kutazama matatizo. Msaada wa Mungu unakuja kwa wakati ambao unakufaa na kukustahili. Kwa maana hiyo, usikate tamaa wala usilalamike, bali mtafute Yesu katika changamoto unazozipitia. Tuombe. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Roho wako mwema amekuwa pamoja nasi na ametufundisha. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kusema nasi, kunena nasi siku baada ya siku. Baba mwema, rafiki mpendwa, wewe ni Mungu unayetupenda, unayetujali, unayetutunza. Jina lako tukufu lihimidiwe sana. Baba mbinguni, tutie nguvu, tushike mkono. Pale tunapokuwa kwenye magumu, tunakuhitaji wewe pekee. Ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.